Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tukiendelea na sehemu ya pili ya faida za saumu na matayarisho ya kuutayarisha mwili wako kwa ajili ya saumu. Kitu cha muhimu, wazee wetu wa Unguja na Pemba, Kilwa na Mafia, Lamu, Malindi na Mombasa na miji ya pwani mpaka Kigoma, Morogoro na Dodoma walikuwa wana desturi ikifika wiki hizi za mbili za mwisho kuutayarisha mwili kwa ajili ya saumu, nayo ni kula dawa za msahala, kulisafisha tumbo. Wengine walikuwa wanatumia shubiri, wengine wanatumia msahala mbalimbali. Zipo dawa ambazo hata mimi nazitengeneza ambazo haziendeshi kwa nguvu wala sana, bali zinafanya upate haja kubwa iliyokuwa nyepesi na kwa utaratibu kwa ajili ya kulisafisha tumbo lako. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu ametujalia kuupata mzizi wa Afrika unaoitwa Shifaul Kabidi wal Bauli wa Quwwati Rijal, ponyesho la figo, kibofu cha mkojo na nguvu za kiume, ambao unatoa majiwe, unatoa uric acid, unatoa acidity, unatoa gas, unatoa bad cholesterol, unasafisha figo na kibofu cha haja ndogo na system ya uzazi ya mwanamme na mwanamke. Hii ni nzuri kuitumia ndani ya wiki hizi mbili kabla haijafika Ramadhani, kuhakikisha tumbo lako liko safi, figo yako iko safi, kibofu cha haja ndogo kiko safi, huna majiwe wala huna sumusumu ambazo ziko ndani ya mwili wako, ili uingie ndani ya saumu upo katika hali iliyokuwa nzuri. Haya ndiyo matayarisho ambayo wazee wetu na mababu zetu wakiyafanya na sisi tuyafanye. Kwa wale watakaotaka hiyo dawa ya Shifaul Kabidi ya kutoa vijiwe na kujisafisha, basi watanipigia simu 0772 206464 na 0655 206464. Tunawashukuru Bwana Bakari na Bwana Muhammad wa Habari FM ya hapa Kilimani Unguja kwa jitihada zao za kuwa pamoja na sisi na kuendesha kipindi hichi cha Zijue Ibada na Fadhila Zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.